Wengine watu watakuona ni kama kuna mahali unaenda, lakini Mungu anajua saa yangu ikifika utameremeta. Si leo umeremete tu, si umeremete tu. Wachana na talent. Sikudanganyi, aliyekuja kwa huduma because ameisomea huwa haendi na Mungu. Maanake hata maandiko yanasema ameficha neno lake, amepeana wale ambao wasiosoma. Wale ambao wasiosoma wamebeba injili. Waliosoma watakwambia huwezi hubiri 3 hours mfululizo. No, no. People will sleep. Why don't you sleep now? Tangu ingia hapo uliingia saa ngapi mama? Saa 1. Jana uliingia jana saa 8. Na wewe jana saa 8. Na wewe umeingia saa ngapi? Saa hii. Mwingine aliingia saa asubuhi, si ndio? Na ulali na uko macho na mimi, manake wanataka upone. Si ubarikiwe saa hii kwa jina la Yesu. Lakini anayeenda na masomo anakwambia, you know, when you go to preach, preach about 40 to 45 minutes and then leave people go. Haina shida, we can also do that. But the rest of the time, where do I want to go? Naenda wapi hizo muda yote? If I can stay in God's house 45 minutes, then I go my way. Where am I going to? Naenda wapi? Mimi naenda wapi? Bwana sifiwe. Heri nikae na Mungu. Maandiko yanasema kwamba siku moja ndani ya kanisa imeshinda siku 100 nje ya kanisa. Siku moja tu. Dakika moja ndani ya church imeshinda the whole day ukiwa nje. Kule nje maneno ni mabaya, yatakukamata hata kama hutaki, because you will be available there. Lakini kwa Yesu hapa ni kuzuri. Hebu angalia vile unasikia raha hapa.